Pale tumbo kama mkoba wa kinyozi, na mtafuta sana kwanza, nataka nimpige kisawasawa. Nataka nimkungute ngumi kisawasawa Jimmy Mafufu. Sio jini kama jini kama shetani. Yaani mwambieni kabisa, kumbuka anakutafuta udi na ubani. Nataka nimtandike ngumi, nimpige vitasa hatari. Mimi yeye angekuwa mwanaume angekuwa anaweza kuhudumia nyumba. Mimi nalipa kodi pale na wewe chizi mwenzie wanaenda pale wafanya ujinga wao. Mimi nikienda pale na kumwona mwanangu.
Bwana, tunafahamu kuna huyu anayefahamika kama Jimmy Mafufu, kuna Masha Love na kuna huyu anayefahamika kama Kumbuka. Sasa iko hivi. Tunafahamu siku ya jana kuna exclusive interview ambayo alikuwepo Manara, alikuwepo Masha Love, lakini pia na huyu anayefahamika kama Jimmy Mafufu, na interview hiyo iliruka leo, lakini jana ilikuwa ni kionjo ionyesha kama wana ugomvi hivi, wanataka kuzichapa na nini, na mwisho wa siku Haji Manara aliwaita ili aweze kuwasuluhisha, lakini ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa na washatupiana maneno sana hapo nyuma kati ya Jimmy Mafufu pamoja na Masha Love. Na kubwa zaidi ni kwamba Masha Love alilalamika kwamba Jimmy Mafufu anampa buku tatu tu na alikuwa anamtaka kimahusiano na wakawa pamoja, na akasema endapo akibisha basi atavujisha video hizo zikionyesha akiwa wako pamoja. Na huyu Jimmy Mafufu alikuja kwa hasira sana kupendezwa na hiyo situation na alimchana sana Masha Love. Lakini kachana hivyo Manara akawaita ili awasuluhishe, lakini ugomvi ukawa ni wa moto, yani hawakuweza kukubali, na mwisho wa siku kila mtu ikabidi tu iwe fujo fujo, basi ikawa kama hivyo. Sasa kuna kile ambacho kimekuja kutokea siku hii ya leo kupitia kwenye Instagram ambacho ni Jimmy Mafufu mwenyewe amepost kupitia Instagram yake baada ya sauti kusikika ya huyu anayefahamika kama Kumbuka akisema atamcharaza huyu Jimmy Mafufu. Sasa Jimmy Mafufu kaja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kaweka ujumbe pamoja na sauti ya huyo Kumbuka akiwa anasema hayo maneno. Sasa baada ya kusikia maneno hayo Jimmy Mafufu kaandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa kama na yeye amekasirishwa na kitendo hicho na kuandika hivi: jamani, hata kama sina nguvu ndio nipigwe na Kumbuka hii dunia. Afu hapa akaweka emoji za kucheka sana. Afu akasema hivi, hii dunia hii haiko fair kabisa, sikiliza mtoto mzuri Kumbuka. Hapa alimaanisha hivyo, mimi wewe sikupigi ngumi na kuchapa fimbo na kuchapa kama mwanangu Ronaldo vile. Nadhani ana mtoto anaitwa Ronaldo. Afu akasema wasifu wangu kwako ufupi uko hivi, nishawahi kuipiga ng'ombe kibao ikazimia, wewe endelea kutumia mdomo vitani, kenge wewe, nitakucharaza hutoamini. Sasa hicho ndo kile ambacho Jimmy Mafufu amekuja kukijibu kwa huyu ambaye ni Kumbuka. Nadhani mwanzo kabisa kabla sijaenda popote nilikuwekea sauti ya Kumbuka umeisikia, lakini pia nimekuja kukuwekea sehemu ambayo huyu Jimmy Mafufu ameandika kupitia ukurasa wake wa Insta story. Lakini pia kuna story nyingine ambayo inamuhusu Masha Love pamoja na Jimmy Mafufu. Hapo mwanzo tulikupa, na story kubwa ilikuwa inahusisha kuvujishwa kwa video ambazo zikimuonyesha Jimmy Mafufu pamoja na Masha Love wakiwa wanafanya mambo yao bwana, kwamba walikuwa wapenzi, na mwisho wa siku Mafufu akashindwa kumhudumia Masha Love na ikawa kama hivyo. So hayo ndio mambo ya mjini bwana. Mpaka saa hizi bado tifu ni la moto kweli kweli. Haji Manara amejaribu kuwasuluhisha lakini imekuwa ni ngumu. So endelea kuwa na sisi hapa hapa Msasa, na pale kapata taarifa zaidi tutakuwa tunakujuza. Cha msingi subscribe, na hii bado ni ya moto sana, nitaendelea kufuatilia kwa huyu Masha Love, lakini nitapita pia kwa Jimmy Mafufu na nitapita kwa Kumbuka kujua kipi kitajiri, na then nitakujuza hapa hapa Msasa. Usihofu kuwa na Msasa, hapa ndo sehemu pekee utapata burudani zote. Ila cha msingi subscribe kabisa muda huu Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.